Kujenga imani yako ili wokovu wako uwe na faida. Jifunze kujenga imani yako ili wokovu wako uwe na faida. Uwe na faida. Na kwa muda huu kidogo tutaanza kwenye kile kitabu cha Yuda, ile sura ya kwanza ule mstari wa 20. Yuda, kitabu cha Yuda sura ya kwanza ule mstari wa 20. Biblia inasemaje mahali pale? Biblia inasema namna hii: bali ninyi wapenzi, mkijijenga juu ya imani yenu iliyo takatifu sana na kuomba katika Roho Mtakatifu. Nyinyi wapenzi, mkijenga imani yenu iliyo takatifu sana, imani yenu iliyo takatifu sana, takatifu. Bali ninyi wapenzi, mkijijenga juu ya imani yenu iliyo takatifu sana na kuomba katika Roho Mtakatifu. Mkijenga juu ya imani yenu iliyo takatifu sana, imani yenu iliyo takatifu sana. Sasa leo tutagusia kwa sehemu kuhusu kuijenga imani yetu, kuhusu imani yetu na wokovu wetu. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Nisikilize, leo nataka nifundishe vitu rahisi, sitaki vitu vigumu leo. Nataka vitu rahisi kabisa. Rahisi kabisa kabisa. Sawa eh? Ili tusipate tabu. Nisikilize. Kuna mahusiano makubwa kati ya kujenga imani yako na wokovu wako. Imani yako na wokovu wako. Hivi vitu viwili lazima viendane kwa sababu vinategemeana. Lazima viendane kwa sababu vinategemeana. Na leo nitajaribu kugusia kwenye namna ya matendo. Imani tunaijengaje? Sawa eh? Mara nyingi tumezoea kujijenga kiroho na wakati mwingine tunakosea. Tunaomba Mungu nijenge, niongeze imani. Mungu, imani hauwezi kuomba ikaja, mpendwa wangu. Imani inajengwa na wewe. Sio swala la maombi. Ni swala la kujenga imani. Ndio maana kuna watu wakasema, mwambia Yesu, mwambia Yesu tuongeze imani. Alinyamaza kimya. Kwani nakujibu chochote? Kwa sababu imani huwezi kuiongeza kwa namna hii. Imani huja kwa kusikia neno la nani? Ni kitabu gani? Nakumbuka. Ebrania. Nimesema Ebrania huyo Petro. Mwingine anakumbuka. Kwa kweli hakuna anayekumbuka hata mmoja. Kuna watu wanajificha kina Yona. Mpendo wangu. Kabisa kabisa hakuna anayekumbuka. Warumi sura ya 10 mstari wa 17. Mtumishi umesafiri?
Nisome
Ndio. Nimesema ndo nafundisha vitu rahisi, sifundishi vigumu. Nafundisha vitu rahisi.
Warumi 17.
10:17. Inasemaje?
Warumi 10:17.
Basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo.
Aha. Amen. Sasa mpendo wangu alisema Ibrania ile 11 ndio ile unasema eh? Sasa ile inasema ni tofauti na hii. Hii inataka kutuambia msingi wa imani unaanzia wapi hiyo imani? Kwenye kusikia neno la Kristo. Ukitafsiri imani ndipo tunasema imani chanzo chake ni nini? Kusikia. Haya, ngoja tena taratibu namna hiyo, namna hiyo. Sasa nisikilize. Kwa nini anasema tukijijenga imani yetu juu, imani yetu iliyo takatifu sana, msingi wa imani yetu juu ya msingi wa kwanza, kwa sababu imani yetu ina vyanzo vyake, na tunapotaka kuijenga ni lazima tuifahamu, sio kusoma neno peke yake. Ngoja nijaribu namna hii. Unaweza ukasoma neno na ukajenga imani kwa jinsi ya rohoni, lakini kuna kitu itadai imani ili iwe imani. Sio hivyo?
Amen.
Unaweza ukajijenga, soma Biblia yako vizuri kabisa, ukawa na imani sawa, lakini Biblia inasemaje? Inasema imani imekufa. Yakobo sura ya 2 ule mstari wa 17 na wa 20, Biblia inasema hivyo hivyo na imani, sio kwamba haipo, ipo. Ndio maana nasema imani isipokuwa ina matendo imekufa nafsini mwake. Yaani ikikosa matendo unaweza ukaitafuta imani vizuri kabisa, kama watu wengi walivyo na imani kabisa, wamesoma maandiko, wametengeneza imani. Baada ya kupata imani nini kimetokea? Ana imani lakini imekufa. Inahitaji nini? Matendo. Na ndio maana leo nimesema nafundisha kwa jinsi ya urahisi. Matendo. Kwa kama una imani yako nzuri sana rohoni, imejenga namna hiyo, hauna shida mpendwa. Unayo imani, ni kweli unayo, lakini imekufa. Ukisema imani yangu iko hai, tutakwambia fanya jambo tulione. Kiasi cha jambo ndio kiasi cha uhai wa imani yako. Ni kanuni. Haleluya. Hebu nafikiri kwa nini Mungu alimwambia Musa, akaambia hiyo fimbo hiyo ya muhimu sana mpaka ikaitwa fimbo ya Mungu. Alipoenda kule, jambo la kwanza alipotupa chini ile fimbo ikawa nyoka. Kwani Wamisri hawakufanya? Nao walitupa chini zikawa nyoka. Angalia utofauti. Nyoka ya Musa na Haruni ilikuwa ni kubwa kuliko nyoka ya nani? Za Wamisri. Sasa kwa sababu ni kubwa likameza zingine. Unanielewa ninachokifundisha kweli?
Amina.
Unanielewa? Shida sio kwamba Mungu amekutuma. Shida ni matendo ya imani yatakayodhihirisha kwamba Mungu yuko pamoja na wewe. Na ndio maana wakati unang'ang'ana kujenga imani yako, angalia kwenye matendo. Kwenye matendo. Kama kwenye matendo haujakaa vizuri, nini kinatokea? Imani ulio nayo sio kwamba shetani anaiogopa, haiogopi. Haimtishi. Haimtishi. Ngoja tuangalie. Nisome mstari wa 17 peke yake. Nisome wa 18 na wa 20. Biblia inasemaje? Inasema namna hii. Inasema hivi. Lakini mtu atasema, wewe unayo imani na mimi ninayo matendo. Nionyeshe imani yako pasipo matendo, nami nitakuonyesha imani yangu kwa njia ya matendo. Matendo yangu. Wewe waamini ya kuwa Mungu ni mmoja, watenda vema. Mashetani nao wanaamini na kutetemeka. Unajua kichwa walichopungukiwa? Kuna mtu hajanielewa. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Unapoamini, mashetani wanaamini kuliko wewe. Unajua? Wewe umeitetemeka lini kwa sababu ya imani yako? Wenyewe mashetani hawaamini tu, lakini wanatetemeka. Na Biblia inasema ukweli, inasema wanapoamini wanaamini kwamba ni Mungu mmoja, hakuna mwingine. Na tuna ushahidi kibiblia. Alipokuja Yesu alisema mwana wa Adamu, alianza kumtambulisha ukuu alionao. Unaelewa?
Wala hakuanza kubishana naye, alikuwa anatoka tu kwa sababu yalijua ni nani. Sasa tunakujua wewe ni mtakatifu wa Mungu wewe. Si maandiko kwenye Biblia. Wanajua ni mmoja, unaelewa maana ya mmoja? Maana yake Mungu hakuna kama yeye, wanajua. Na ndio maana wanatetemeka kwa sababu ya imani walio nayo. Lakini nenda kaangalia wewe, unayo imani, lakini nenda kaangalia huna imani ya kiwango hicho cha kwao. Hajanisikia. Narudia tena. Hivi unajua kwamba watu wa kipepo wanaipekua Biblia kuliko unavyosoma wewe? Wanaichunguza Biblia kuliko wewe unavyoisoma. Na ni miaka mingi sana wakichunguza hatua kwa hatua, na ndio maana wanajitahidi kuipotosha Biblia kwa sababu wameielewa. Wewe unanielewa? Kuna mtu ananielewa kweli?
Amen.
Kwa unaposema naamini, nasoma Biblia, wenzako wanasoma kuliko unavyosoma. Ujaona mtu anasoma namna hii alafu anafika na kuwa mpinga Kristo, unamuuliza hawa wapinga Kristo wametoka wapi? Usijiulize swali wapinga Kristo kwa sababu waliweza kumwelewa Kristo kwenye Biblia. Hawezi kupotosha kile wasichokijua, wanapotosha kile wanachokijua. Ile Petro wa pili, ile sura ya pili, andike tu mwenyewe, utasomaga nyumbani kwako. Sasa nimesema tunaenda kwa urahisi kabisa leo. Leo hakuna vyakula vigumu, leo ni vile virahisi, vilaini. Vilaini. Kwa hiyo swala la imani yako, ukisema unayo imani, najivunia imani yangu, shetani hicho hakiogopi. Kwa namna ya kusoma Biblia na kumwamini Mungu, yeye anaamini kuliko wewe. Lakini unajua ninachopungukiwa? Matendo. Unajua ambacho hajapewa nafasi? Kama angepewa nafasi matendo, shetani angekupita wewe kwenye kila namna. Ungemkuta mbinguni amejaa na mapepo yake. Alichopungukiwa ni matendo. Nini? Matendo. Swala la imani amekupita. Na ndio maana Biblia inasemaje? Imani isipokuwa na matendo, anasema imekufa nafsi mwake. Unajua nini maana ya nafsi? Nafsi maana yake ni uhai unaosababisha imani iwepo. Naelewa? Biblia inasema kabisa kile kitabu cha Mathayo cha Mwanzo sura ile ya 2 mstari wa 7 anasemaje? Mungu akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Ile Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7. Wewe, wakati wa Kristo wengi wanapotafuta imani kuna kitu wanasahau. Kwa nini wokovu wa Kristo umekuwa hauwezi kushinda vita ya adui? Kwa nini wokovu umekuwa hauna maana? Sasa na somo letu, sawa? Kwa nini hauna maana? Yaani wameokoka lakini wanalogwa. Unajua ni jambo la ajabu. Hapo wanasema wao ni wakuu kuliko mapepo yote lakini wanalogwa. Hatunaanza kujiuliza kwa nini wanalogwa wa Kristo? Kumbuka, shetani haogopi imani yako unayoijenga Mkristo. Anachokiogopa ni matendo ya imani. Sasa ukuzaji wa imani na matendo ya imani lazima viende sambamba. Epe, usiuji kabisa. Eti Fauzia. Leo usiuji kabisa wewe. Ndio maana tunapofika mahali tunajivuna lakini hatuna kitu. Unajua kwa nini? Kwa sababu kuna mahali ambapo tunatengeneza uwiano, sisi tunaikuza imani ya neno ya rohoni kweli kweli, lakini kuna kitu cha muhimu ambacho tumekiondoa kinachosababisha hii imani iwe na maana na wokovu wetu na matokeo. Kwa sababu swala la imani shetani amekupita, lakini swala la matendo wewe hauna na ung'ang'ani nalo. Na bahati mbaya tumekwama hapo, tunasema na miliki rohoni na miliki, haturudi mwilini tuanze kuangalia mchakato wa kimwili, namna Mungu anavyotusaidia kimwili na kuchanganya imani ya matendo. Haya matendo ni kitu cha mwilini. Haleluya. Nitagusia mambo machache leo, nijenge kwanza msingi hapo kwanza. Jenge msingi vizuri hapo. Ukiwa na uji unakukaba, unashushia na maji. Leo naanza nafundisha uji. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Umeanza kuelewa?
Amina.
Umeanza kuelewa?
Kwa tulikoegamia sana sisi siko ambako shetani anaogopa. Unaelewa? Shetani anakoogopa siko tulikoegamia. Sehemu ya matendo ambako shetani anaogopa sisi hatuko huko. Sehemu ya imani, kujenga na kusoma Biblia na kujaza material kichwani, hii tunayo ambako shetani haogopi. Ngoja nirudie mstari wa 20. Kuna mwingine anakusikiliza vizuri. Mstari wa 19 na 20. Tarudia tena. Wewe waamini kuwa Mungu ni mmoja, watenda vema. Mashetani nao waamini na kutetemeka, lakini wataka kujua wewe mwanadamu usiye kitu, kwamba imani pasipo matendo tasa. Amesema Isaya. Haijalishi imenenepa, haijalishi imerefuka, haijalishi imechanua kiasi gani, lakini ni tasa. Haleluya.
Amen.
Sasa wewe unajivunia tasa. Unajivunia utasa. Yaani imani yangu, imani yangu, natetea imani, unatetea imani tasa. Shetani anasubiri yeye apigana apiganage. Shida alionayo ni kwamba alikokuacha ndiko kuliko bora kuliko kule ambako anakupigania. Unakumbuka basi nimesemaje? Nimesema lazima uanze step ya imani iwe step ya matendo. Na ndio maana tunachokifanya kinachobaki ni kubandika zile nembo. Mimi si kanisa la nini, si mimi kanisa la moto, si mimi kanisa la maji, vyovyote vile, ili kutengeneza ule msisitizo. Lakini wokovu hauhitaji promotion. Wapendwa wangu, unahitaji promotion? Wokovu ni kitu kamili ambacho wenyewe unaweza ukajitetea wenyewe. Ukiona unaupigania wokovu ulio nao hauna maana, huo ni sifuri. Lakini wokovu unajipigania wenyewe. Wenyewe unajipigania. Kwa nini? Kwa sababu unajua kwa nini nimeingiza neno maana? Kwa sababu ule uwezo wa kutoa matokeo. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna vitabu nilitamani tupitie, lakini ngoja tukae hapo. Leo kama nilivyokuambia nitazungumza nawe namna hii. Sikiliza. Nini basi maana ya matendo? Nini basi maana ya matendo? Maana kama ndio muhimu sana. Ndio muhimu sana. Maana anaposema matendo, mwingine anasemaje? Anasema kwenda kanisani ni matendo. Kusoma Biblia ni matendo. Sawa, lakini ambao na wachawi nao wanafanya. Kwani wabebi Biblia wanaenda kanisani? Wanabeba na wanaenda kanisani na tenzi juu. Anaenda kanisani. Namba moja. Matendo ya imani. Matendo ya imani. Matendo ya imani ni lazima yawe yanazaa. Yawe yanazaa kitu kinachomtambulisha Kristo. Kitu kinachomtambulisha Kristo. Kitu kinachomtambulisha Kristo. Namba moja. Namba moja, nitolea ule mfano wa Misri kwenye kitabu cha Kutoka, eh? Kwa sababu nyinyi ni wanafunzi mnatakiwa muende mkaitafute kwenye kile kitabu kwenye ile ya nyoka, eh? Sitakusomea, utatafuta mwenyewe kwa muda wako. Katika maisha yako, katika maisha yako ya kawaida, ya kawaida, unaelewa? Ya kawaida ambayo na watu wengine wanaishi. Kwa mfano, wanaenda sokoni kama unavyoenda wewe, sawa? Sawa. Wanafanya shughuli za kawaida, sawa? Sasa katika hii ngazi ya kwanza Inawezekanaje nizae matunda? Kwa sababu ili Mungu atukuzwe kwenye maisha yako ya kawaida, vile vitu vyako vya kawaida vinaweza kuleta matokeo yanayodhuru utawala wa giza na kumtambulisha Yesu wako kwenye maisha ya kawaida. Kwenye maisha ya kawaida, vile ambavyo unaenda sokoni, vile ambavyo unarudi nyumbani, kikapu ulichobeba na chakula ulichobeba na wengine walivyobeba, fedha uliobeba kwenda kununulia kitu sokoni na waliobeba wengine, ya kwako baada ya kuipokea sokoni. Sio useme kitu. Kama unataka kusema sema nayo yuko nyumbani hela yako. Lakini kile kitu umekiombea kiasi gani na kikaleta matokeo ya kimwili. Maana katika maisha yale yale ya kawaida ni lazima Yesu aonekane kwa uwazi. Yani athari za utawala wa giza sio kudhurika ajisikie vibaya, no, kuleta matokeo ya kimwili yakaonekana kabisa. Hili ni jambo la kwanza. Ni jambo la kwanza. Ni jambo la kwanza. Ni jambo la kwanza. Unajua kuna mtu anaweza kaamka asubuhi na hata shetani ajali kama ameamka au hajaamka. Umeitoka nje hapo tukaanza kushangaa, jamani ametoka. Ametoka. Hivi kuna mtu ananielewa kweli? Umaienda kanisani namna hiyo, unapoingia ndani kila kitu kinabadilika. Wewe umeingia kanisani kama wengine, hakuna kilichobadilika. Kwa hiyo kuna tofauti gani na washirikina? Ni kweli unasema muamini Yesu. Hakuna tofauti na washirikina. Hakuna utofauti. Ni masomo ambayo Mungu alianza kunisaidia mwanzoni. Unajua nini? Nilikuwa nikiingia kanisani, utasikia wale wataalamu. Sasa tunaanza kucheza tu mchezo wetu kule kwa rohoni. Nani mbabe? Ushangaa wengine wanatoka nje. Unakuta wengine kama ni mwanakwaya, kiongozi wa kwaya, unakuta anachomoka, anakimbia pale mbele. Anakimbia anaenda nje kutafuta, hata kama anajifanya anaenda toilet, anaenda kuishia huko nje. Ukienda kumwangalia unakuta yuko kama ametulia huko anaogopa. Ukiingia ndani unashangaa wanatoka nje. Unakuta lile kundi lao lote linatoka nje. Kwa nini? Kwa sababu wewe ni nuru. Kama wewe ni nuru umeingia, alafu giza liko pale pale. Umeingia nyumbani uko vile vile, kuko vile vile, wacha wako vile vile na kila kitu kiko vile vile. Hivi unafikiri kwamba wewe na watu wa kipepo kuna tofauti gani? Haleluya. Biblia inasemaje? Inasema hivi, usiwe baridi, au vuguvugu, ni fadhali uwe moto. Ukitaka kuwa vuguvugu bora uwe baridi. Ni Ufunuo sura ile ya 3 mstari wa 15 na 16. Nataka niseme na wewe kitu. Nini kinatokea? Kwa sababu kule ndani unapotaka hauwezi kuleta kile unachotakiwa. Yani kama maisha yako hayawezi kuathiri utawala wa giza, basi maisha yako yataathiriwa na utawala wa giza. Kwa nirudie tena, pengine hujanielewa. Ile fedha uliyompa yule mfanyabiashara mshirikina, unaelewa? Ataitumia kwa ajili ya kulogea wewe, kwa sababu fedha yako imeshindwa kuharibu utawala wake. Si ya baridi. Ukila vitu vya baridi, hata kipindupindu kinakuja, kipindupindu kinaingia. Haviogopi, hata nje haziogopi vitu vya baridi, ila vya moto inaogopa. Hakuna kisichoogopa vya moto. Hapo kitabu kinasema Mungu wangu ni moto ula. Wewe mwenyewe ni moto. Mtoto wa moto ni nani? Wewe ni wa barafu. Hapo unasema wewe Mungu wako ni moto. Haleluya. Unaona mpendo wangu? Haleluya. Ngoja nikuhamishe hapo, nikuhamishe hapo, nikuhamishe hapo, nikusogeze mbele. Jambo la pili, kiasi unachoweza kuhubiri Injili. Watu wengi wanafikiri wokovu na Injili vinatengana.
Kama huwezi kuhubiri Injili, mpendwa wangu, uwe na uhakika kabisa wewe hauna imani. Kama una imani ni ile iliyokufa. Unajua, andika kile kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana ile sura ya 5 mstari wa 4, utasomaga nyumbani. Imani yako inapoongezeka, lazima uanze kutafuta kufanya mambo ya Injili ili imani yako ianze kujijenga kwenye matendo ya Injili. Maana moja ya matendo namba 2 ni Injili. Na ndio maana ukiona wewe unasema una imani na ufanye Injili, uwe na uhakika kabisa wewe imani yako imekufa, haina uhai. Kwa nini? Kwa sababu Injili peke yake ndiyo inaweza kuthibitisha kiwango pia cha imani yako. Hakuna kingine. Najitahidi kwamba sawa, unaomba mpendwa wangu, sawa, unaomba, unaomba, unaomba nini? Ninayo imani ya kuomba. Ni sawa, imani pasipo matendo imekufa. Ukimaliza kuomba, Injili ipo? Haipo. Kama haipo, hakuna imani. Bwana Yesu asifiwe. Unajua watu wengi, ukiangalia watu wengi hawafanyi Injili, hapo wanasema wameokoka, ni uongo. Unasemaje umeokoka wakati ufanye Injili? Wewe ni mwongo. Agizo namba 1, enendeni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wa nani? Mkihubiri Injili. Agizo la kwanza la Yesu. Kwa nini alitoa hilo agizo? Andika kile kitabu cha Yohana Mtakatifu 17 ule mstari wa 18. Inasemaje? Inasema kama ulivyonituma mimi ulimwenguni, nami nawatuma vivyo hivyo ulimwenguni. Anasemaje? Yuko kwa ajili ambao wanaenda kuhubiri Injili, hayuko kwa ajili ambao wanamwamini. Ukiingia kwenye Luka sura ya 8 mstari ule wa 7 na wa 8 utakutana na kitu cha ajabu kidogo. Utaona akikwambia atakapokuja duniani ataiona imani. Sasa unajiuliza, kwa nini anauliza imani? Ile ni sura ya 18, sio ya 8. Sura ya 18, ya 18, ya 18, ya 18, mstari wa 7 na wa 8. Biblia inasema sura ya Luka anasema hivi, na Mungu je, hatawapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku? Naye ni mvumilivu kwao. Na nawaambia atawapatia haki upesi. Walakini atapokuja mwana wa Adamu, je, ataiona imani duniani? Unaelewa hiyo swali? Kwa nini anatafuta imani wakati aliacha imani? Imani ndio taka ni ipi? Injili. Injili. Ni rahisi tu. Inasemaje? Inasema wamwaminije pasipo mhubiri, pasipo injili, eh? Kama umeamini kwa sababu ya injili, ili tunajuaje kama una matendo ya imani yako uliyoamini? Si injili tena. Kwani mfyuli si unazaa pera? Tukipanda mbegu ya mpera haiwezi kutoka parachichi. Sisi tuweza kujua kwamba tulipanda nini, si tunaangalia kinachozaliwa. Na mparachichi usipotoa maparachichi, tunakuwa na wasiwasi kama ni mparachichi. Wenye Kristo kule ndo wanakataga na kukata ili uweze kuupiga kweli kweli, uumie, utoe, uzae hata kwa fimbo. Au wanafunga chini kwenye shina. Anafunga pingu kubwa kweli kweli. Wenyewe unajua kabisa hapa nimefunga kwa sababu sijazaa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uingie kwenye maisha yako kama unahitaji kuijenga imani yako. Imani yako ambayo unamtafuta Mungu pasipo injili, hiyo ni imani La Injili. Na ndio maana lazima ujipime kwenye Injili. Mwingine atajiuliza, sasa mtumishi, najipimaje matendo ya imani? Kajipima kwenye Injili.
Amen.
Kajipima mwenyewe kwenye Injili. Huwezi kujipima kwenye Injili, wewe umekufa hata kama unatembea. Ufunuo 3:1 inasemaje? Una jina la kuwa hai, lakini ukweli umeshakufa. Ukweli umekufa. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize, nisikilize, nisikilize. Wakati unataka kuomba katika Roho Mtakatifu, angalia, ukishukiwa na upako wa Roho Mtakatifu, hata nikishusha tena upako wa Roho ndani yako hapa sasa hivi, kitu utachokisikia kule ndani, nitakutumikia Bwana, nitakutumikia Bwana. Unajikuta unatamka namna hii. Sio ndio mapendo wako? Kwa nini upako wa Roho Mtakatifu unaposhuka unaanza kueleza habari ya kutumika? Kwa nini kwa mara ya kwanza umeshuka sokoni, wakina Petro waliokuwa hawezi kusimama mbele ya watu walisimama mbele ya watu? Kwa nini hakuwasukuma kuomba? Uliwasukuma kwenye Injili. Shusha upako wa kupikia ugali. Haleluya. Haleluya. Na ndio maana angalia, kwa nini tunashindwa? Imani yetu haituokoe, inatufanya tutende dhambi huku tunasema tuna imani. Nenda kaangalia, hakuna mtu aliyesimama kwenye Injili na akayumba kwenye imani yake.
Amen.
Labda kama ni wale matapeli waliokuja kwenye Injili kutafuta fedha, wenye pua za kubana, wale ambao wanakuja wanauzia bangili na mifagio kama ilizi mkalae nazo. Wao ni ushirikina, wale wanatafuta hela. Tunaelewana wapendwa wangu?
Amina.
Unajua lazima tuseme ukweli. Kama unanunua bangili ya kuzuia wachawi, unanunua siku hizi hadi kuna chupi zipo. Zipo. Huo ni ushirikina. Sasa wale ni matapeli, achana nao. Wanaokuuzia maji 1000, 5000, 10,000, achana, wale ni matapeli, achana nao. Tunazungumzia wale ambao wako tayari kwa ajili ya kuhubiri Injili. Na ndio maana ukianza kuangalia imani za watu zinayumba sana. Kwa nini? Angalia namna ambavyo wanavyowajibika kwenye Injili. Unakuta hakuna. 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 Wanapotaka kutembea kiroho, wanapotaka kupambana na mambo ya kiroho, nenda kaangalie, wakweli wanazo imani, lakini imani zao ni dhaifu, wanaanguka muda wowote, kikwazo chochote kinawaangusha. Nenda kawacheki kwenye Injili, hawako, wanapita. Kwa kweli, umenisikia nilichosema?
Amina.
Anza kujichekecha, anza kujiangalia mwenyewe, step by step. Usitafute sema najua niko vizuri sana. Huo ni uongo mpendwa wangu, ni uongo, ni uongo. Angalia mpendwa wangu, na ndio maana moja kitu shetani anachokufanya, angalia, cha kwanza anahakikisha anakutengenezea hofu usimtumikie Mungu kwa namna ya Injili. Hofu, anakujengea hofu, hofu, hofu. Watakuonaje? Watu watasema nini? Kuna hofu huwa inatengenezwa. Usione watu wanajifanya majasiri, anapofika kwenye Injili anashangaa kuna namna shetani anaanza kumwandaa tena. Kwenye kikoba, wewe ni kiongozi, umeongoza vikoba vingi kweli kweli, na ni mzoefu kusimama mbele za watu. Huyo shetani akukwambia we unasimama mbele za watu hauogopi. Leo kwenye Injili watu watatu wawili sokoni, unaweza kujikuta kafura, au nyumbani mwako mwenyewe tu unaanza kusema, unajua ndani unaanza kutetemeka. Huyu sio shetani kweli wapendwa? Shuleni ulikuwa mkorofi mpaka alikuwa anakuweka mbele. Kuna watu wengine shuleni walikuwa korofi mpaka anaweka mbele. Sasa huyu ili tumkomeshe, tumchague kuwa kiongozi shuleni. Mpiga kelele wanakupa wewe ndio kiongozi wa kuandika, wanapiga kelele kwa sababu wanajua ndio kiongozi namba moja, au utaandika jina lako. Lakini umeiona namna ambavyo unaishi sasa. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na ndio maana unaweza ukaanza kuelewa.
Yohana 16 mstari wa 16 wa 15 na 16. Okay? Kwanza andika ile Yohana 15 kwanza, ule mstari wa 16. Ile ni muhimu sana na yenyewe. Afu andika pia kama andika ile ya kwanza, afu andika na Yohana pia hiyo 15 mstari wa 4 na 5. Mungu hahitaji unenepe na wokovu, anachohitaji ni mazao. Mtu sio za matunda. Kwa hiyo unaweza kuwa na jina la kuwa hai lakini umekufa. Umekufa. Unajua nini nataka kusema na wewe leo? Ambacho Mungu anataka. Anataka mwanze kugeuza kule ndani. Kutengeneza mabadiliko ndani yenu. Muone kwamba mnahitaji kuhubiri Injili kuliko mnavyohitaji vitu vyote mnavyotaka kwa Mungu. Kwa sababu Biblia inasema wazi kabisa, Mungu anasema askari ndiye anayepewa mshahara, sio hivyo? Yaani mhubiri, eh? Lakini yule asiyekuwa askari ajigharamie mwenyewe. Kwa hiyo matatizo yako utajishughulika nayo mwenyewe. Sio kwamba amekuacha, no, lakini angalia unashughulika na nini. Ukifanya kwake, anafanya kwako. Ufanye kwake. Sio kila mmoja anakula alikofanya kazi. Sasa wewe ukalimaga kwenye shamba la kwako, uje Yesu, nimelima shamba nibariki. Kwa kweli, kwa kweli, mpendwa wangu. Kule, kule. Ulishinda nyumbani, hauna chochote cha Yesu ulichofanya. Jioni ikifika, unatakiwa kuwajibika mwenyewe. Unajua kuna wakati lazima tuambiane ukweli. Unaelewa? Unatumia gharama kiasi gani kwa ajili ya Yesu? Tuangalie. Hebu nitazame huku, nitazame huku, nitazame huku. Wewe katika bajeti za kila siku, Yesu ana bajeti gani? Sasa tutavuna wapi sasa? Sasa kama ana bajeti, haupati chochote. Unataka kuvuna ipi? Anakubarikia nini? Haleluya. Haleluya. Sasa unao mwili, si unao mwili? Mwili wako unatumiwa kwenye mambo yako. Alafu nataka Yesu aingie gharama kulinda mwili wako. Ungekuwa ungeweza kazi hiyo? Eti mpendwa. Yesu linda, linda na miguu kwa mtu wangu. Si linda, analindaje miguu hiyo ambayo inaenda ambako hafaidiki nako? Biblia inasema ni mizuri kama ni miguu yao wanaopeleka nini? Habari njema, Injili. Sasa miguu yako inazunguka unakozunguka. Hapo nasema Yesu kumbuka afya yako. Kumbuka afya yako. Inatumika wapi? Yaani wewe ukatumike kwingine alafu kaende kudai malipo kwingine. Kila mtumishi anapewa mshahara anakotumika. Analindwa anakotumika kwa sababu ana faida huko. Umaiona mlevi amekosa hela? Shetani anakisha na hela. Angalia Wakristo. Jiulize, kwa nini wanakuwa hawana? Mlevi yuko tayari kuvunja bajeti ya familia kwa ajili ya pombe. Shetani yuko tayari, wachawi wako tayari kupunguza hata vitoto vyao ili wakatoe sadaka. Sio fedha tu, hadi watoto wao. Unajua wanapanda kwenye imani kama ya Ibrahimu, wanatoa vitoto vyao kwa shetani. Alafu wewe unaenda kaangalia kwenye utoaji wako. Sema Yesu nikumbuke. Kivipi? Au kumbuke wapi? Ulipofanya nini? Unajua tunaposema nikumbuke maana kuna kitu ulifanya, alafu tunatakiwa kumkumbusha. Kama Ezekiel vile vile. Sasa kumbuka nini? Dhambi zako? Kumbuka nini? Ukiniambia mtumishi nikumbuke, naanza kuvuta. Hivi ni nini alifanya ambacho kilisababisha nitunze kumbukumbu? Nakuta kwenye notes hamna. Sasa nyinyi mtaenda jehanamu. Mimi nawaambia ni ukweli. Sasa kama na imani hiyo kufa, unaenda nayo wapi? Na pamoja, hakuna kitu kinyongo kitachoingia wapi? Alafu mbinguni wataingia washindi, sasa hivyo?
Alafu nasema atafuta machozi. Atafuta machozi kwa ajili ya nini? Hayo machozi atakao unafuta kwa ajili ya nini? Lazima tufike mahali tuanze kuona mwelekeo wetu, tujilalamike, lakini tuangalie misingi tuliyo nayo. Umewekeza kwa Mungu dakika 2, sikiliza, utavuna dakika 1. Sasa Mungu akikulinda dakika 2, wewe una shida gani? Wewe umewekeza dakika ngapi? Haleluya.
Amen.
Yaani pote na leo tunanyeshana uji. Wewe kwa Mungu hujapanda chochote. Mungu nikumbuke, nikumbuke. Nilinde mimi, nilinde sana. Siku nzima nilinde. Nenda kaangalia wewe umewajibikaje. Ukitoka hapo mbio, ukirudi ni kujigaragaza, umetazama TV, hakuna unachokifanya. Ukizaidi zaidi uko kwenye simu. Ukimaliza hapo unaanza kusalimia watu. Hizo vocha kwa nini usiokolee watu wenye matatizo? Simu yako unatumia kwa ajili ya nani? Unajua wengine ndio maana Mungu anazuia wasiwe na vocha. Kwa sababu wakiwa na vocha inakuwa ni tatizo. Haleluya.
Amen.
Yaani anajaribu kuharibu mifumo, mara si imeishiwa hata bando ya kununua kingamuzi. Yaani anajaribu kukusaidia kwa sababu anaona utapoangalia Wahindi naona kwa kama Muhindi. Yaani umesahau kama umeokoka. Ukiangalia Waarabu ukiamka asubuhi kama Mwarabu na wewe. Unaenda kanisani, niko hapa Yesu. Haleluya. Yaani iko hivyo. Yaani kuna watu akiingia anatazama hawezi kukosea jicho lake anachokiona kwenye kioo, kwenye filamu. Na anasimulia hadithi zote. Na kila neno anataka liingie vizuri. Lakini nenda ndani mwake hakuna injili, hakuna chochote. Mpendo wangu, kuna wakati tutavuna tunakopanda. Kuna wakati tutavuna tunakopanda. Sasa nakuomba. Sasa sikia Roho wa Bwana huyo. Bwana anasemaje? Anasema mnampenda kweli kweli, lakini ni tasa. Wewe nikusimulie tu maono tuzuri. Nikaona wanangu wamekaa, ni wachache. Kuna ukumbi mkubwa sana, maana nilikuwa naomba sehemu, Mungu anipe sehemu kubwa sana. Wanangu wamekaa hapo wakifurahi na tusale twao. Wale wachache, ni wachache. Nikamwambia mwanangu, sasa mimi nina majukumu, nahitaji tubiji, nahitaji kila mmoja alete watu watano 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 watano. Ghafla Mungu akashuka kwangu akaniambia hawawezi, hawawezi, hawawezi. Wako vile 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 vile. Ni afadhali kwa anaweza kachukua na watoto wa mwenzake. Wako vile vile. Sasa kwa kweli, kwa kweli Mungu nisaidie. Angalia kwenye kichwa chako. Hivi umefikiria wapagani wangapi wanatakiwa walete kwa Yesu? Kama hujafikiria kwa watafuta wapagani walete kwa Yesu, wewe una shida gani? Ni kweli ni mzima wewe kwenye wokovu wako kweli? Eti mpendo wako. Eti mpendo. Ni mzima kabisa kichwani. Wokovu wako ni mzima kabisa. Umekaa hakuna, haufikirii mwingine kumwokoa kama agizo. Biblia haijasema tukatafute wale watu ambao wako makanisani. Tunatafuta watu wenye shida, tunatafuta waliopotea. Haleluya.
Amen.
Nenda kaangalie wewe. Hauna idadi, upo unaishi, unasema Yesu nikumbuke. Wewe ukumbuki wengine. Wewe mwenyewe ni hutaki, ni mchoyo, hutaki wengine wamfuate Yesu. Hivi unafikiri nini? Unafikiri wokovu bado upo kweli? Ninaona aibu. Yesu alikaa msalabani wazi uchi kwa ajili yako. Naona aibu. Unaona aibu? Mbona kwenye dhambi tulikuwa hatuoni aibu? Haleluya. Sisi tulifanya tujali, eh?
Amen.
Ila sasa tunajifanya tuna aibu, tumeendelea. Hapana. Hapana. Lazima tubadilike.
Tunabadilika kwa kweli, kwa kweli, kwa sababu inaonekana baraka zote zilizojaza rohoni kwa ajili yako hazitakuja kwa sababu wewe ni mvivu, haumwamini Mungu. Sasa kama unamwamini Mungu uzaishi matunda. Haleluya. Hatuwezi kwenda namna hii, hatuwezi, hatuwezi. Kama kweli tunapendana na tunampenda Yesu, ili tushughulikie kwanza. Mungu akanipa somo hilo leo. Baada ya kunipa hilo somo nikakumbuka ule ujumbe alioachilia kwangu. Ngoja. Bwana, nilifikiri huyu akileta 100, huyu akaleta 100, huyu akaleta 100, yule akaleta 100. Kwa kweli hata mahali pakiwa pakubwa sana, kwa kweli watu watajaa. Sasa nenda kaangalia, ni wewe peke yako, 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 peke yako. Sasa kama tutakuwa washirika namna hiyo, wapendwa wangu, hivi hivi tunaenda mbinguni hivi hivi kweli, hivi tulivyo, hivi hivi. Ni kweli wamekuita mtakatifu, ni kweli wamesema hivi, lakini wewe ni tasa. Hivi hivi tulivyo, hivi. Haiwezekani. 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 Fikiria mara mbili. Fikiria. Fikiria kule ndani. Usiseme unajua Mungu. Unajua Mungu mimi hapo naniona. Anakuona kwenye lipi? Kwenye lipi? Kwenye lipi? Kwenye lipi? Yaani leo unapoenda nyumbani utafakariki wewe ni nani? Usio unapoteza muda kanisani alafu mwisho unaenda jehanamu. Jehanamu unaenda kabisa mpendwa wangu. Kabisa. Kabisa. Ukimwambia Mungu nina listi ya sadaka hizo anasema ni kweli kabisa. Ukitaka nikurudishie utaenda jehanamu. Haleluya. Kwa sababu Mungu anakutaka wewe kuliko hata sadaka. Unaelewa? Anakutaka wewe. Hebu simama. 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 Simama mpendwa wangu. Simama. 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 Na safari hii zile bajeti za nini zile lazima muhakikishe mnazipunguza, zinaenda kwenye injili. Na kweli mimi sitatoa hela za injili, lazima mtoe hela zenu wenyewe. Tunaelewana? Na natamani Mungu afanye kitu kwako. Lakini maisha lazima yabadilike. Sawa? Lazima yabadilike. Dakika moja nitamani tuombe dakika moja. Nitamani tuombe dakika moja. Unajua tunamuomba nini Mungu? Umeshajua mwenyewe kwamba una tabia mbaya. Wewe ni mbinafsi. Kama huwezi kuwaruhusu neema ya wokovu wapate wengine, wewe ni mbinafsi. Wewe ni mbinafsi. Fikiria namna ambavyo Mungu yuko tayari kukubeba wewe na anataka uwe sababu ya watu wengine, na wewe ndani yako umezuia neema ya Mungu ndani yako, hutaki wengine waokoke. Wewe ni mbinafsi. Mwambie Mungu, nisaidie kunifungua huko ndani moyo wangu, na niko tayari kuhubiri Injili. Hili ni neno la leo, jioni ya leo. Fungua kinywa chako, mwambie Yesu, niko tayari kubadilika, tengeneza ndani yangu, ondoa hiki kiambazo kilicho ndani yangu, ondoa. Ndio, ndio. Kuna wakati tumeruhusu vitu ambavyo havitaki kuingia kwenye maisha yetu, kwa sababu Mungu anashindwa kuwajibika, kwa sababu si hatuwajibiki.
E Bwana.
Nasikia ndani yangu wivu wa Mungu. Watu aliowaleta Mungu, aliowaandaa, aliowainua, aliowatia mafuta ili atukuke, wameacha kumtumikia, wameacha kufanya yale yanayopasa, wanafanya asiyopasa. Ndio. Ndio. Tumekuwa dhaifu wakati mwingine kwa sababu hatufanyi kile Mungu anachotaka. Biblia inasema furaha ya Bwana ndiyo nguvu zetu. Maanake Mungu hafurahi, hatumfurahishi Mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana,
Ondoa Bwana kila
omba ndani yako
Bwana, ondoa Bwana ndani yako, ondoa Bwana
na leo mbele za Mungu wako, weke kiapo cha kumtumikia Mungu pamoja na mali zako.
tayari yeye Yesu, ondoa ubinafsi nilionayo ee Mungu.
Mwambie Bwana ndani yako, ondoa hiyo shida iliyoko ndani yako, wewe binafsi yuko ndani yako, ile vizuizi ulivyo navyo ndani yako, ili Mungu apigane kwa ajili yako.
Ina vikwazo e Bwana, ina vikwazo ina vizuizi e Bwana yangu e Yesu.
Antarebos. Yes. Yes.